Sheikh, naomba unisaidie ufafanuzi pale kuhusu kuwasimamia watoto swala ya miaka 7.
Ndio.
Katika kuwasimamia pale ni lazima mtu unapambana nao waswali zile zote tano au hata akiswali kwanza mbili tatu za mwanzo, na sio miaka 7, akifika mpaka miaka 10, 11, make anaweza akakosa ile alfajiri. Wazazi wengine kwa ajili labda huruma na nini, baridi, unaweza kumwachia zile au unamkomalia kabisa, yani fala aziswali zote tano.
Asante. Asante Sheikh Saimu, Mungu akubarikie sana. Mtoto kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatakiwa aanze kuamrishwa kuswali akiwa na miaka 7. Apewe mazoezi. Kwa nini anaitwa mazoezi? Kwa sababu kipindi hicho swala haijawa wajibu wake kabisa, na hana dhambi kabisa kabisa kama hatoswali. Sasa kama hana dhambi na swala sio wajibu wake, kuamrishana huku ni kwa nini? Ndio ikafahamika kumbe ni kumpa mazoezi, afundishwe ili muda wa wajibu wake ukifika umkute ile swala kashaizoea na ameshaijua. Sasa miaka 7, akivuka umri wa miaka 7 akafika 8, mazoezi yanaendelea. Miaka 9 mazoezi yanaendelea. Ikifika miaka 10 bado kuna kijiuzembe uzembe cha huyu mwanafunzi huyu. Maana mwanafunzi hapa ni mwanao, Mtume ametaka hapa na bakora ziingie. Sasa miaka 10 mtoto apigwe. Lakini tena asipigwe kama vile bondia anafanya mazoezi yule mwanawe ndio punch bag la, apigwe namna ambayo atafanya yule mtoto ajue kama ili jambo baba anaudhika mimi nisipolifanya. Umfikishe mahala kwa hiyo miaka 10 ajue kama siswali baba yangu anaumia na hafurahi na mimi, na aende anaelewa sasa kuanzia hapo baada ya baba atakuwa pia hafurahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miaka 10 aina ya mazoezi yaongezwe kidogo, ifike mahali pa kupigana kwa lengo la kuadabishana. Sasa nitakupa mfano Sheikh Gwao ulouliza. Mtu mmoja alipofika mwanawe miaka 5 alianza kumfundisha swala mwanawe kwa mpango huu na ukwambia. Na huyo mtu anakaa hapa Dar es Salaam. Wakati anaondoka kwenda kazini, anakuwa na kijipasel hivi, ndani kina biskuti na pipi, vile vitu wanapenda watoto wadogo vile. Anakitia kwenye boksi, lile boksi analificha. Akirudi kazini anamwambia mwanangu, baba zawadi, ambia zawadi mbona nimeacha? Zawadi ilikuja toka mapema. Hebu angalia lile boksi. Nenda kwenye boksi pale. Mtoto anaenda kwenye boksi, akifungua anakuta kuna biskuti, pipi, anafurahi sana. Akamzoesha hiyo tabia. Siku moja yule mtoto hakukuta kwenye boksi kitu, maana mzee hakutia. Alipokwenda kufungua akakuta boksi tupu, halina kitu, na ameshazoea zawadi. Aka baba, hamna kitu leo. Akaambia mwanangu njoo. Anayeweka zawadi kwenye hili boksi sio mimi. Wewe hizi zawadi huwa anakuwekea Mungu. Zawadi zote ukizikuta hizi huwa mwanangu zawadi kakuwekea Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu kuna kitu kaona hafurahi, wewe hufanyi. Mimi nafanya babako, unaniona, lakini kaona wewe hufanyi, kaamua zawadi yenyewe akupi tena. Lakini nadhani ukifanya zawadi zitaendelea. Kitu gani baba? Kusali. Wewe mtoto wangu husali. Sasa Mungu kaona zawadi hawezi kuendelea kukupa wewe, mtu mwenyewe husali. Sasa baba, si ungeniambia tu? Wewe ungeniambia mimi tusali yote. Mbona hukuniambia? Basi wewe ndio umenisababishia nikose mimi zawadi. Akabasi tuanze kesho kusali. Yule mtoto akimuona baba yake anashika udhu, yeye anaenda kutandika msala. Wa kwanza tandika msala pale, anasali. Halafu akienda kwenye boksi zawadi zimo. Baba yake anamzoesha kumwambia zawadi anatoa nani? Anatoa Mungu. Anaanza kumpika mwanae kwa imani kwamba yuko Mwenyezi Mungu na ndiyo anayewapa vitu watu. Mtoto anaanza kukua hivyo, na kwamba ili umwabudu Mungu upate ya Mungu utimize wajibu. Vile vitu ni haki yako upewe, lakini kuna wajibu. Wajibu ni kumtumikia. Wamekwenda mpaka miaka 10, mtoto swala kaizoea kuliko baba yake. Baba anakosa swala siku ile, anakumbushwa na mtoto. Ingawa mtoto haja yake biskuti, lakini swala hakosi.
Pelekwa madrasa mpaka kabaleghe yule mtoto, swala anaijua vizuri kabisa, na sasa hata asipopewa biskuti hawezi kuacha kuswali. Man shabba ala shay'in shaba alaihi, ni msemo wa wanachuoni wajuzi, wanasema mtu akikizoea kitu na kile kitu kinamzoea yeye, na kile kitu wanazoeana, anakuwa hawezi kuacha tena. Kwa hivyo ni technique, ni mbinu kumleta mtoto kwenye ibada. Itumike akili na mbinu na dua. Umuombee mwanao na dua, Mwenyezi Mungu niongezee mtoto wangu. Wengine kwa watoto mmetegemea kupiga na ukali, kama hapo wamesema tuanze kutiana makonde kidogo. Sawa, lakini dua, muombee sana dua mwanao, ili mtoto akue anajua kusali na sala asiiwache tena. Wallahu a'lam.
Nina maswali mawili. Swali la kwanza, nataka kujua nini maana ya rakaa na rakaa inakamilika kwa nguzo ngapi? Ama ya pili, kuna tetesi huwa tunasikia kwamba mtu anaweza akaanza kutia nia mwanzo wa swala, lakini ile nia kuna kipindi maalum asipodumu nayo anakuwa ametoka nje ya swala. Yaani mathalani raka ya kwanza ameanza na nia, lakini raka ya pili na ya nne akawa ametoka, huenda kwa kuangalia saa, kwa kuathirika kimawazo mengine. Je, kuna kikomo cha muda maalum wa kutia nia ama kwa rakaa maalum?
Asante. Nia katika swala inawekwa mara moja tu. Nia wakati wake na idadi ya kunuia ni mara hii, mara moja tu pale mwanzo wa sala, na muda wa kunuia ni pale unapoanza kusali, na inatakiwa ile nia iambatane na kitendo. An-niyatu yajibu an taqtarina bilfi'li, yani unuie huku na kitendo cha swala kimeshaanza, na hapo ndio mwisho wa nia. Linalofuata hapo ni sunna, linaitwa istishabu nia. Jina lake linaitwa istishabu nia, ni kudumu, ni ile nia yako iendelee kuwepo. Wewe si ulinuia kama unaswali, basi uendelee kuwa na hayo mazingatio kama umo kwenye swala. Inaitwa istishabu nia au musahabatu nia, ni wewe na nia mwende pamoja, usitoke kwenye mengine. Jambo hilo la kudumu na nia ni sunna, haiambiwi kila mara unajadidi nia mule kwenye swala. Nia ni mara hii, ni mara moja. Swala la pili, rakaa ni nini? Rakaa kwa istilahi ni mkusanyiko wa mambo mengi. Hayo mambo ndo yanaunda kitu kinaitwa rakaa. Rakaa inaundwa na kisimamo, inaundwa na kurukuu na kuitidali na sijda mara mbili. Alqiyamu warukuu wasujudu marra, alqiyamu warukuu wali'tidalu wasujudu marrataini wa jalsatu waljulusu baina sajdataini. Haya ninayoyataja haya ndiyo yanaunda kitu kinaitwa rakaa. Rakaa inaundwa na kusimama, kurukuu, kuitidali, halafu kusujudu, kukaa kikao baina ya sijda mbili na kusujudu mara ya pili. Haya niliyoyataja haya, mkusanyiko wake ndiyo yanaunda kitu kinaitwa rakaa. Kwa hiyo ikiwa utaswali swala ya rakaa mbili, maana yake matendo haya utayarudia mara mbili. Utayarudia mara ngapi? Mara mbili. Kwa hiyo rakaa ni hiyo. Allahu a'lam. Allahu a'lam.
Lakini swali langu ni kama ifuatavyo. Katika kupitia pitia kuna kitabu kimoja wanasema Fiqhul Muyassar, nimekuta kuna sharti 9.
Ndio. Ndio.
Ya 9 nimekuta ni nia.
Ndio.
Nikaona nije niliulize ili nielewe mambo yakoje.
Sawa. Usiondoke habibi. Kaa hapa hapa. Nitashukuru ukikaa na mimi hapa karibu. Ukisikia tunasoma hapa na sishiki kitabu, maana yake ni kuwa tunayoyasoma yamethibiti katika vitabu, na mimi nimeshukuru kwa sababu uko hapa. Na Mwenyezi Mungu akupe baraka zake inshallah. Uende ukawasaidie na huko Kibaha unakotoka. Bila shaka hapa mahali pameandikwa arkanu swala. Hapa panaandikwa arkanu swalati, nguzo za swala. Halafu nguzo za swala zimeanza kuorodheshwa. Nguzo ya kwanza kabisa ya swala kwenye kitabu nilichokishika ni hii. Namba moja ni hii. Imeandikwa an-niyya. Walio mbali na wana macho mazima kidogo wanaweza kuona hapa mahali pameandikwa Ania. Na wewe kwa sababu umesoma Fiqhul Muyassar, manake vitabu unafungua. Hebu soma nguzo ya kwanza ya swala hii. Inaitwaje hapa?
Nia.
Asante. Kwa nia ni nguzo, sio sharti. Wallahu a'lam.
Hii kila swala ina wakati wake jinsi ilivyokumbuka mimi, lakini unakuta watu wanakuja kuswali, labda kwa mfano hata hapa msikitini tunaona baadhi ya watu anakuja kuswali labda dhuhuri, hapo hapo akimaliza anaunganisha na alasiri, au kama ni magharibi anaunganisha na isha.
Naam.
Na swali la pili ni je, swala zao zitakuwa ni sahihi? Swali la pili ni kwamba tunaona pia kuna watu wanaswali wanaweka kitu mbele, wanaita sijui ni tu basi nini, wanaweka kwamba wanasujudia pale. Je, nayo ipo katika sunna au katika mafundisho ya Mtume Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam. Kabla hujaondoka kwenye swali lako la pili, hili linalosema kuna watu wanaweka kitu mbele. Sasa niwekee vizuri swali nikusaidie. Wanaweka kitu mbele yao au wanakiweka kitu ili wakisujudu wasujudu juu ya hicho kitu?
Yaani wanaweka kitu kidogo hivi, wana baba lao la uso linawekwa pale.
Sawa, asante. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni kweli tumefundishwa na aliyetufundisha ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba swala ni jambo lina wakati wake. Ni aya hasa, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ina muda maalumu. Sasa swali ni kwamba kuna watu wanachanganya swala, akafika dhuhuri akasali ya dhuhuri na alasiri pamoja, au magharibi akasali magharibi na isha pamoja. Je, swala ya mtu huyo inaswihi? Inategemea huyu bwana anaswali hivi. Kwa kadiri inavyotegemea inaweza kuswihi, na kwa kadiri hiyo hiyo inaweza swala yake isiswihi. Ikiwa kaamua mwenyewe tu kafanya ni fasheni yake hiyo, hana sababu yoyote, ila kapanga utaratibu, mimi bwana, kuanzia sasa mimi nikisali la asiri dhuhuri nitapiga na la asiri kabisa, na kama nikisali magharibi nitatia. Amepanga mpango huo yeye, swala zake batili, kwa sababu kuingia wakati wa swala ni sharti kwenye kuswihi swala. Akiswali swala nje ya wakati amepoteza sharti, na sharti likipotea swala inabatilika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependa kuwapa uwepesi waja wake. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Mungu anataka kukupeni wepesi. Uwepesi huo umetolewa kwa ibada ya swala kwenye mambo takriban matatu. Mimi nitakutajia matatu. La kwanza, kuna mtu karuhusiwa na Mungu kupunguza swala. Kupunguza swala, na huyo ni msafiri. Msafiri anayesafiri huko safarini kwake, akitimiza tu ule umbali unaozingatiwa na sheria, unaitwa kwa kitaalamu masafatul qasri. Akifika umbali huo, Mola amemruhusu, hajamuamrisha, si amri, amemruhusu apunguze swala. Swala zinazopunguzwa ni swala za raka nne, zitoke kwenye raka nne zibaki raka mbili, ili kumpunguzia uzito huyu msafiri. Waswahili wana maneno si mazuri, na mimi sikubaliane nao kabisa. Wana maneno Waswahili na nyie mnayasema mnayajua. Wanasema msafiri kafiri. Huo msemo mshausikia? Mimi nimeshtuka sana. Msafiri kafiri, amekufuru nini? Yaani huyu msafiri kakufuru wapi? Kakufuru kafanyaje? Kwani kusafiri ni ukafiri? Ziko safari nyingine ni ibada hasa. Akisafiri na thawabu anapewa. Sasa kafiri alikuwa thawabu? Wao wana maana hivi, msafiri inaweza kufika mahali kwa dhiki ya safarini huko akala mpaka visivyoruhusiwa. Ndio walikoishi wao. Imemfika shida safarini, maporini, vyombo vimeharibika kwa safari, chakula hakuna. Sasa kuna kijimbuzi kimejifia chenyewe na karibia njaa imuue, si anaruhusiwa ale yule mbuzi alokufa, au sio? Kwa sababu dharura zinafanya mambo yasiyoruhusiwa yakafaa.
Kwa kule kuruhusiwa kufanyafanya vitu vilivyokatazwa ndo wakamwita msafiri kafiri. Mahadha msafiri hajakufuru, kwa sababu hata kila mbuzi mzoga aliyemruhusu kula huyo mbuzi mzoga ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mola, faman idhturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, atakayezidiwa na njaa kiasi sasa roho yake inapelekea kwenye kutoka, njaa imefika mustawa usiostahimilika tena, akala kilichokatazwa, Mungu anasema fala ithma alaihi, hana kosa. Mungu anasema hana kosa, wewe unamuita msafiri kafiri. Huyo alomruhusu mwenyewe anasema hana kosa, sio kafiri msafiri. Halafu chombo cha safari kikapita, yeye yupo safarini, 11 anafika. Ukifika muda wa adhuhuri, anuie kuchanganya adhuhuri na alasiri wakati wa alasiri. Kwa hiyo adhuhuri ikapita amekaa na hana dhambi kwa sababu kanuia kuchanganya. Saa 11 akifika ataswali adhuhuri na alasiri wakati wa alasiri. Inaitwa jamu taakhir. Inaitwa vipi? Jamu taakhir. Ni ruhusa ametoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wasafiri na kwa watu wenye dharura. Na tutaeleza hapa kwa mujibu wa kitabu safi kabisa dharura zipi ambazo sheria imeruhusu mtu achanganye swala na wakati sio msafiri. Tutaeleza. Akifanya kukusanya swala kwa sura hizo, swala yake inasihi. Ndio nikwambia inategemea. Ikiwa mwendo ni huu, swala inasihi. Lakini kama kaamua tu bwana, sasa hivi adhuhuri niko hapa kwa mtoro, mimi nadhani saa 10 alasiri nitakuwa nimechoka mimi bwana. Bora nipige na alasiri kabisa. Hiyo mpango huo hamna. Kwa sababu ikiwa ni hivyo itakuwa ibada kila mtu ana mfumo wake, kila mtu ana system yake. Na ibada ni systematically, ni mfumo mahususi aliouweka kwenye ibada yake na akamtuma Bwana Mtume Muhammad kuja kuusomesha. Hafai mtu kujitupia, lakini akenda na mifumo niliyokuambia hapa, kusali sala mbili wakati mmoja umefika hujafika, inaruhusiwa. Wallahu a'lam. Mungu atubariki sana. Allahumma ya rabbana faqihna fi din waftah alaina futuha al-arifin. Allahumma rabbana farzuqna ilma al-anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya rabbana faj'alna min al-ulama'i al-'amilin wal awliya'i as-salihin. Allahumma rabbana akrimna bi nuri al-ilm wa zayyina bi zinati al-fahm. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm. Allahumma awdih lana min al-umuri ma ashkala alayna hatta nafham. Anta ta'lamu wa la na'lamu wa anta al-a'azzu al-akram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.